Yakobo 4:7 neno la Mungu linasema, karibieni Mungu lakini mpingeni shetani naye atawakimbia. Pingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo kazi kubwa mtu wa Mungu ni kumpinga tu, ni kumpinga tu. Yanapokuja mawazo haya ni kumpinga tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumpinga tu. Hatumpingi kwa maneno maneno, apingwe kwa maombi mazito. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine akasema, mbona hili jambo mimi limekuwa zito? Yaani hili jambo limenilemea, hili jambo mbona linanizonga zonga. Hakuna vitu vingine vinatoka pasipo maombi ya kufunga na kuomba. Likija jambo haulielewi elewi, pinga kwa maombi marefu kabisa. Mwambie hapa shetani, utoboi, ninautiisha mwili, ninataka roho yangu itune itune itune, iwe na misuli ya kueleweka, ili kwamba napokuja kukabiliana na wewe katika hili nitakugaragaza na kuhakikisha unasambaratika kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na shetani akiona hauna mzana wewe, anaacha na kukufuatilia, kwa sababu ukimpinga lazima akukimbie. Hiyo ndo kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pingeni shetani naye atawakimbia. Isikujie hali ya tofauti tofauti. Unasema akandoka ugonjwa waga kananifuatilia, akandoka hali kangu. Hakuna ugonjwa ambao mtu umeumbwa nao. Mungu alikuumba kwa kusudi, ametupa afya, ametupa kila kitu. Kuna kitu anataka ukifanye chenye matokeo makubwa kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo kazi ni kumpinga tu shetani. Pinga kila kitu anachokileta, pinga mawazo mabaya anayoyaleta, pinga maneno yanayokuja kwa siri siri, pinga katika jina la Yesu. Na ukiyapinga utavipiga vita vizuri vya imani na utakuwa na matokeo makubwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Tupate vielelezo viwili. Wapo watu Mungu najua anao watu anaojivunia. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema ya kwamba Mungu ana watu wanaojivunia, watu wenye misuli ya imani. Misuli ya imani. Yaani wanaenda gym ya imani. Yaani sio ile gym ya kawaida kawaida kwenda kuujaza mwili usitoshe mlangoni. Anaenda kuijaza roho, shetani akija anapata kizunguzungu na kuondoka. Haleluya. Haleluya. Nafikiri hatutasoma, lakini katika Samueli ya kwanza, Samueli ya kwanza sura ile ya kwanza pale mstari wa kwanza hadi wa 8, unaweza ukasoma sura nzima, inaeleza habari za mtumishi wa Mungu Elkana. Elkana aliyekuwa na wake wawili. Na sitapenda kuzungumza habari za Penina, napenda kuzungumza habari za Hana ambaye alionyesha misuli ya imani. Akasema hata katika hili kutokuwa na mtoto ni nini, nitaenda mbele za Mungu wangu, nitalia na kuomboleza mbele zake, maadamu nimeshaona akitenda, ninaamini ya kwamba atatenda. Haleluya. Mungu anataka watu waliodhamiria kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lisije jambo unalichukua tu kawaida kawaida, eti mazingira yamekuja hayaeleweki eleweki, unasema basi tuna iwe hivi. Hapana, ni kupambana mpaka kieleweke. Tunapambana mpaka tunatoboa, tunapambana mpaka tunaona kitu kimetokea. Mtumishi wa Mungu Hana akasema ya kwamba kwa mbele za Mungu akaonekana kama ni mtu alielewa. Hata Eli akawa anasema, mbona unaonekana kama umelewa kwa mvinyo? Lakini alimngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kielelezo hiki kikuchukue hatua nyingine ya imani. Haleluya. Haleluya. Hayo mazingira unayokutana nayo yanalingana na mazingira aliyokutana nayo Hana. Alikutana na mazingira magumu, mazingira ambayo nadhani tunafahamu. Yupo mke mwingine pale na ana watoto na wewe huna. Inawezekana alikuwa anaamka asubuhi anavaa kanga zimeandikwa maneno maneno pale, yanamchokoa chokoa Hana. Wakati mwingine inawezekana alikuwa anaamka anacheka vicheko vinamfedhesha kabisa Hana. Inawezekana wakati mwingine alikuwa anaamka anasema sema vitu, anaingia anatoka, anachukua watoto pointi hii kwenda pointi nyingine, lakini mtumishi wa Mungu Hana hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona namna ambavyo akasimama na Bwana akasema, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu, hakuna kwako lisilowezekana. Haya ambayo hayawezekani kwa wanadamu, kwako nimeambiwa inawezekana, na nimesadiki ya kwamba inawezekana. Na kikubwa ninachokipenda kwa mtumishi wa Mungu Hana, pamoja na kwamba alikuwa hana mtoto, wanapokwenda hekaluni, maana walikuwa wanaenda kwa mwaka mara moja, anapoenda hekaluni wenzio wamebeba watoto na sadaka zao za kuteketeza, yeye pamoja na kwamba hana chochote, hana mtoto, hana nini, akasema nitapanda hekaluni, nitapanda hivyo hivyo nilivyo. Kuna watu wanapokutana na shida hapa, anaacha kabisa hata kuabudu, anaacha Mungu, anaongea maneno yasiyofaa kabisa mbele za Mungu ya kwamba kama Mungu upo, kwa nini nikutane na hili? Lakini nikwambie mtu wa Mungu, katika asubuhi ya leo, wapo waliokutana na shida, lakini wakasema pamoja na hili napanda kwa Bwana, napanda kusema kwa Mungu wa haki, napanda kumwambia Jehova Jireh, yeye atapeperusha bendera ya ushindi kwa wakati na majira ambayo amekusudia. Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu Hana akamwomba Bwana na akamwambia kitu kwamba Mungu, ukinipa mtoto nitakupa. Nimekuambia kwamba Mungu anafanya kitu akijua kuna kitu atanufaika nacho kwenye hicho unachomuomba. Usiombe tu, Mungu naomba unipe gari, mbona mimi kule kanisani sina. Hilo gari Mungu ananufaika nalo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi Mungu nataka nyumba, mbona ndugu zangu wote wamejenga, mimi naonekana tu ninayesali niliokoka ndio sijajenga. Hakuna sababu za msingi hapo. Toa hoja zenye nguvu mbele za Mungu ili Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mueleze sababu zenye mashiko, usiende na hoja za kipuuzi puuzi, hoja nusu nusu, hoja hazijakamilika. Mungu anataka afanye kitu ambacho kitakuwa na matokeo kwenye ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sijui kama tunamuona Mungu wa Hana. Kama unamuona Mungu wa Hana, punga mkono namna hii. Piga kelele za shangwe Mungu anayetenda matendo makuu. Na wakati unapunga mkono wako namna hii, mwambie Bwana, hata hili langu tu ninaamini kwa wakati na majira litapita, na wewe Bwana utajitwalia utukufu. Haleluya. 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 Yupo Mungu anayetenda. Tukizungumze kielelezo cha pili kwa sababu ya muda wetu. Wote tunazifahamu habari za Samsoni. Samsoni, kisoma katika Waamuzi sura ile ya 13, sura ya 14, nadhani mpaka sura ya 15, sura hizo tatu zinazungumza habari za mtumishi wa Mungu Samsoni, mwamuzi wa wakati ule katika taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tumekuwa tukizieleza, tukisikia sikia kwamba Samsoni Bwana akanyolewa nywele. Hebu nikueleze kisa cha Samsoni. Mungu anapofanya kitu, nimekwambia anafanya kwa kusudi na ana sababu zake za msingi kukifanya. Haleluya. Haleluya. Samsoni hakutokea tokea tu, barikiwe mtumishi. Hakutokea tokea tu. Hakuzuka tu. Samsoni anapokuja Mungu amemleta kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vivyo hivyo Mungu amekupa leo, amekupa kwa kusudi. Kuna watu unapokuja kanisani tu wamegongwa na pikipiki wamekufa. Kuna watu wamelazwa hospitalini kule. Dakika hii upo hapa, kuna mtu roho yake inatoka. Kwa hiyo Mungu amekupa siku ya leo kwa makusudi maalum. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Samsoni akazaliwa, na malaika wa Bwana kabla hajazaliwa alimtokea mama yake akamwambia kuna mtoto anakuja. Haleluya. Sema kuna mtoto anakuja. Kuna mtoto anakuja. Sema kuna kitu kinakuja kwenye maisha yangu. Kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo akazaliwa Samsoni. Akazaliwa mwamuzi yule wa wakati ule ambaye alifanya kitu. Wafilisti walizoea kuwaonea Waisraeli, na Waisraeli wakalia sana mbele za Mungu. Walipolia mbele za Mungu, Mungu akatafuta Kichokoo cha kuwachokoza Wafilisti na ili ya kwamba awaonyeshe kwamba yeye ni Mungu. Akazaliwa Samsoni, akakuwa Samsoni na wembe haukupita kwenye kichwa chake, kwa sababu haya yalikuwa ni maagizo, kanuni, vigezo na masharti vinazingatiwa. Mungu akisema kanuni ya kufika pale ni kufanya hivi, usipite huku, kwa sababu Mungu ni wa vigezo na masharti. Haleluya, haleluya, haleluya. Unataka kupata ofa ambazo zinatangazwa, lazima vigezo na masharti uvifuate. Kwa hiyo Mungu akasema wembe usipite hapo, nina kusudi na huyu mtu, ninataka kuwaonyesha kitu Wafilisti. Akaja Samsoni mnadhiri wa Mungu. Akaja Samsoni, ilipofika wakati wa kuoa akadondoka mikononi mwa Wafilisti, maana huko Mungu ndiko alikokuwa na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo akaenda kule kule. Na kwa nini alienda kule? Kwa sababu wazazi wake pia wakasema, kwa nini jamani, mbona kwenye jamaa yako huku kuna watu, kwa nini kule? Kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Samsoni, ukisoma Waamuzi, nadhani tunaweza kusoma hilo eneo linaloonyesha kwamba Samsoni alipooa kwa Wafilisti, Mungu alikuwa na makusudi. Fungua Waamuzi sura ile ya 13. Sura ya 14, sorry. Fungua Waamuzi sura ya 14, mtu mmoja anisomee kwa haraka tu mstari wa 4. Kitaka kuzipata hizo habari zote za Samsoni, soma Waamuzi 13, 14 na 15. Labda nitasoma kwa haraka. Neno la Mungu nasema, lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakitawala Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni kwenda kwa Wafilisti, Mungu alikuwa anataka kisa na Wafilisti. Alikuwa anataka waambie Wafilisti, mimi ni Mungu na zaidi yangu hakuna Mungu mwingine. Haleluya. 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 Kwa hiyo Samsoni akaenda kule kwa Wafilisti, akampenda binti fulani, na alivyompenda yule binti, aliporudi kwao, anapotaka kuja kumuoa, akakuta yule mwanamke ameshaozeshwa tena kwa rafiki yake Samsoni. Pale kisa cha Mungu kikaanza, akasema, enyi Wafilisti hamnijui. Akashika mbweha 300, choma moto, akaweka mienge ya moto kwenye mikia yao, teketeza kabisa mashamba ya Wafilisti. Pale Mungu anataka kujidhihirisha ya kwamba yeye ni Mungu, na aliwatafuta kisa na Wafilisti ili ajitambulishe ya kwamba yeye ni Mungu na zaidi yake hakuna mwingine. Haleluya, haleluya. Ndio maana tunazungumza kwa habari ya vita vya kiroho, ndugu yangu. Usione kuna jambo limekuzingira alafu unaona mbona sitoki, mbona hapa kieleweki eleweki, mbona Mungu naomba ni kama uko mbali, mbona kama usikii, mbona kama hiki kitu nimeomba muda mrefu. Ndio maana anasema hata sasa hamjaomba, hata sasa hamjaomba. Wewe kaza tu, kaza na Bwana, kaza na Bwana na kutoa upande wa pili. Na unapokaribia mwisho, uchungu unakuwa mkubwa. Wewe usiogope, jifunge mkanda. Mungu ana kisa na hayo mazingira unayopitia, ana sababu. Kuna kitu anataka adhihirishe, sio cha kawaida. Jifunge mkanda, pambana, kaza buti kwenda mbele, muone Bwana. Haleluya, haleluya. Kawaambia Wafilisti, hamnifahamu. Akateketeza mashamba yao ya ngano. Wakatafuta kuna nini Israeli? Huyu Mwisraeli mmoja amekuja amefanya nini hapa? Wakafikiri ni mtu wa kawaida. Walipojaribu kumkamata ilikuwa ni kizungumkuti. Funga kamba, hakuna kinachowezekana. Kuna wakati Bwana akikujilia, shetani anakuja anawayawaya na njia zake zile zile. Akifika pale anakuta hakuna kinachowezekana, unamshambulia maradufu, anatawanyika. Ndio maana anasema watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Haleluya, haleluya. Wakati wa Bwana umekujilia kwenye maisha yako. Wakashangaa, hawa Israeli tumewatawala kipindi chote hiki, kumetokea nini? Huyu aliyekuja akafanya hivi, tutawaonyesha. Lakini kwa sababu Mungu alitafuta kisa na wao, Walipojaribu tu wakakutana na kivumbi cha ajabu, wakakutana na mtu asiyetazamika. Wanapokuja 300 anasambaza wote, kata kwa upanga, haribu haribu. Ndio ndivyo ambavyo Bwana anatutarajia kwenye ulimwengu huu. Wanapobuni mbinu zao za hivi na vile, wapo watu walioamua kusimamisha misuli ya imani, wanafanya vitu na shetani anashangaa, anawababaisha na wala hawamkuti wala hawamuwezi. Ndivyo Mungu anavyotaka sisi tuwe kwenye maisha yetu leo. Haleluya, haleluya. Tuwe na matokeo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Wafilisti habari ikaisha pale, wakamtega wakampa mwanamke Delila, na kwa sababu ya ile hali ya ubinadamu wake, naye Samsoni akaingia kwenye mitego ile, wakamtoboa macho. Unapokisoma hichi kisa usisome tu kama habari, hebu ikupe funzo kwenye maisha yako. Unaweza ukapambana sehemu ukatoboa ukapita, lakini ukizembea shetani hakuachi. Unapomaliza hapa yeye yuko pale, unapotoka pale yuko hapa. Kwa hiyo Samsoni alipomaliza kupigana nao kafikiri imekwisha, kumbe shetani ana kisasi, akamtafutia mbinu. Lakini nipende mwisho wake, ni upende mwisho wake, hata akiwa bila macho akamwita Bwana kwamba Bwana, mara hii tu na kufa na hawa watu. Na Biblia inasema ya kwamba kile alichokifanya mara ya mwisho, watu waliokufa nao mara ya mwisho ni wengi kuliko wale aliowahi kuwaua kwenye maisha yake yote. Haleluya, haleluya. Hakuna kulala, hakuna kuchoka, hakuna kulegea, hakuna kwamba acha iende hivyo hivyo. Sisi kila pointi kwetu ni pointi, kila neno ni neno, kila hatua ni hatua. Tunatoka hapa tunaingia hapa, akifanya hivi tunafanya hivi mpaka kieleweke, ili mradi Mungu amenipa kuamka hai. Sikubali kuishia hapa, nataka nifike ng'ambo ile ya utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Sijui kama unamuona Bwana, sijui unamuona Bwana kwenye maisha ya watumishi wa Mungu hao, na namna gani Mungu anataka wewe uwe leo. Usiseme tu kwamba mbona hivi mipango ya kando imezidi. Napenda hili neno la Wakenya, wao hawasemi mchepuko, wanasema mpango wa kando. Angalau makali kidogo yamepungua. Mbona mpango wa kando umezidi? Yaani mimi naomba Mungu lakini mbona hivi? Mbona hivi? Mbona hivi? Hawa mpango wa kando wamestawi. Sisi tutastawi kama mwerezi, tutakuwa kama mtende jangwani, tutakuwa na mizizi. Roho ya mpango wa kando leo tunaikataa katika jina la Yesu. Mwambie mpango wa kando yupo Bwana. Mwambie mpango wa kando yupo Mnazareti. Mwambie mpango wa kando leo hauna chako, hakuna hofu, hakuna kutetemeka, hakuna kufuatilia message, hakuna kusoma soma nini, hakuna kufuatilia calls. Mwambie mpango wa kando, nimemwamini Bwana, ninakwambia nitakusambaratisha. Ninampenda Mungu anayeshughulika na mipango ya kando. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui kama unamuona Bwana. Wakati ule Ibrahimu mke wake amechukuliwa, ameogopa kuuawa. Amechukuliwa, lakini Mungu anashughulika vizuri na mipango ya kando. Yule aliyemchukua si alikuwa ni nani? Farao, sijui ni nani, Farao kamchukua mke wa Ibrahimu, nyang'anya huyu mwanamke mzuri, wanawake wa Kiebrania waliopata kibali cha Bwana, yaani wanapamba, wanapendeza hata pasipo kujipamba sana. Akapendeza Sara, akang'aa, akaonekana ni mwanamke mzuri. Kibali cha Bwana hata kama pasipo kujipamba sana, maneno ya busara yale unayoyazungumza ni pambo zuri mbele za Mungu aliye hai. Na hata watu wengine wanasema mwanamke huyu tumpate wapi mama kama huyu, mama anayeomba na watoto wake? Tumpate wapi mama kama huyu, mama ambaye anajibidiisha, anashughulika na hapa na pale, mama ambaye anahusiana vizuri na majirani. Watu wasio na Mungu wana kazi. Ndio maana Sara alipofika kwenye mji ule akachukuliwa mwanamke yule, na Ibrahimu akasema kwa kweli hili siliwezi. Haleluya, haleluya. Nimesema nampenda Mungu anayeshughulika na mpango wa kando. Alipomchukua Farao hakikueleweka.
Yaani ukapita na usiku na ukapita na mwingine ukapita na mwingine. Mungu anashughulika na mpango wa kando. Ibrahimu amekaa ametulia, analala, anasema wewe Bwana wajua Sara ulimuumba, ulijua mazingira kama haya. Mpango wa kando Bwana akaupiga ukasizi pale, hakuna kinachoinuka. Hivi kwa nini ujihangaishe katika maisha yako leo? Kwa nini upambane? Kwa nini unyanyue silaha za maneno? Yupo Bwana Yesu anayepigana na wewe usiku na mchana. Kuna vitu vingine ungevijua ungepoteza ufahamu wako. Kuna vitu vingine ungevijua akili yako ingekuruka, ungeokota makopo. Lakini kwa sababu Bwana hataki uwe hivyo, umelibeba neno lake, umelibeba jina lake, watu wote wanajua wewe umeokoka. Mungu anaendelea kukutunza. Mwambie Bwana uliyetenda kwa Sara wakati ule, shughulika na mipango ya kando leo, shughulika na mipango ya kando leo. Hakuna kinachoweza kustawi, anayestawi ni mtu wa Mungu tu. Haleluya, haleluya. Mungu wetu anafanya vitu vya ajabu. Anatenda, anatenda mno, anatenda la kuzidi, anatenda Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tumezungumza habari za Hana, tumezungumza habari za Samsoni, akaua watu pale, shika ile zile nguzo mbili, akasema hapa hatoki mtu hapa. Akaua wengi kuliko aliyowahi kuwaua maelfu akiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatuonyesha kwamba hakuna kukata tamaa mpaka kieleweke. Sema hakuna kukata tamaa mpaka kieleweke. Hakuna kabisa, hakuna kwenye ulimwengu huu, hakuna. Hatukati tamaa mpaka kinaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Usinune, jipa hasara. Sema mimi amenifanyia hivi, amenifanyia hivi, nakasirika. Jipa hasara. Sikasirike. Ukikasirika sio silaha. Silaha ni kuwa na neno na kububujika katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Nena, tabiri, sema vitu vitatokea. Haleluya. Haleluya. Nikaandika vitu vichache tu. Mtumishi wa Mungu pia Paulo anasema katika Wagalatia. Tumekuwa tukisoma mara nyingi habari za tunda la Roho Mtakatifu. Yaani ukiwa na Roho vile vitu vinaitwa upendo. Haleluya. Silaha hizo. Yaani wewe mtu amekufanya vile na hivi, upendo. Roho Mtakatifu akae ndani ili upendo uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haushindi vita hivi kama wewe silaha yako ni kukasirika. Upendo, furaha, amani, uvumilivu. Haleluya. Yaani ule uvumilivu mpaka umeandikwa, maana unatakiwa uvumilivu hasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu wa kuona moto katikati ya moto unasema Yesu ni Bwana. Uvumilivu. Sio tu yani jamani mara hii tu, yani ni maneno haya tu. Basi yani hapa mimi moyo wangu umeshindwa. Uvumilivu. Vita hivi hatuvishindi kama matunda haya ya Roho Mtakatifu hayajachipuka kwenye mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wa Mungu wanapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, usibaki unashangaa shangaa unasema hivi Roho Mtakatifu ndio kitu gani? Ni maneno gani? Hiki ni kitu cha namna gani kinazungumzwa? Mbona sielewi? Kazana ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akae kwa wingi ndani yako. Hautachipuka upendo kama Roho Mtakatifu hayupo. Hakuna furaha kama Roho Mtakatifu hayupo. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema hesabuni ya kwamba ni furaha tupu mnapoangukia katika majaribu. Eti umeibiwa pesa, yani hela uliyokuwa nayo yote imechukuliwa, unasema haleluya haleluya. Hakuna namna hiyo inawezekana pasipokuwa na Roho wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo silaha zetu tumezijua. Nani amejua silaha na sasa anaweza kupambana sasa? Nani amedhamiria moyoni mwake kwamba hapa yani shetani hupati kitu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Washindi, Bwana Yesu asifiwe. Washindi wa ulimwengu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Simama.